Siwezi kukuacha mdogo wangu. Ah, Afsa.
Mama gani?
Bwana fresh na kwaje ndugu yangu?
Mwanangu. Yeah, dua. Dua mwanangu.
Wana tulivu kama tulia nini, naona na chat tuperuzi kama lolote.
Chili. Ba mwanangu, hapa nilikuwa naangalia mwanangu mambo ya nani ya Ukraine huko baba. Unajua mambo ya Ukraine yani yametufanya mpaka tuna yani unajua mpaka bongo hapa maisha yamekuwa magumu sana.
Yaani
Oa, sio poa mwanangu, au unaongopa mwanangu? Oa, hiyo vita sio poa huko mwanangu, unajua?
Kumbe bado haijaisha tu mwanangu.
unajua huyo Putin mwanangu hana hata huruma rafiki yangu.
Oh, inaanzaje kuisha? Ah, we acha tu mwanangu.
Hivi ki unyama kama huu rafiki yangu anaufanya huyu inakuwaje labda?
Nakwambiaje, yani wewe hapa Bongo tumekuwa tuna maisha magumu sasa hizi kwa sababu ya hao wajomba. Wow, haya mafuta umeenda sheli hapo ukaona bei yake.
Ah wewe acha. Yaani sasa hivi nimepitia wapi hapa? Kuna sheli pale nimeangalia bango kuna 4,000 si kama na mia ngapi hivi.
Eh?
Yaani nimeshtuka nikasema sasa kwa tunakuelekea
Baba mafuta 3249 baba yangu. Alafu sasa kwa tetesi ninavyozisikiza chini chini sasa. Baba nasikia anatakiwa yafikie asimamie kwenye 5,000. Lita moja tu, lita moja 5,000 baba yangu.
5,000 lita moja.
So lita moja tutakuwa tunanunua 5,000 baba yake.
Lita.
Sasa tutaishije hapa?
Ah, hiyo inji dada.
Eh.
Kaka 5,000.
Kwa nchi babake, yani nchi tutauzwa mbona?
Wewe hizo umezisikia wapi taarifa bana wewe?
Ah. Kwani wewe unatumia simu gani mwanangu? Mimi sikuelewagi na wewe na siku hizi.
Ah, simu nayotumia ni kama ya kwako, sema sasa shida mwenzako si unajua tena hii network haisomi vizuri. Kila nikijaribu kufungua.
Ndio mimi nakwambiaga makopo haya ndugu yangu, nunueni simu za kueleweka. Unanunua kopo la nini?
Wewe acha, unajua
Anakuwa na simu mfukoni haina hata nani.
nitafanya mpango, unajua nini?
Si bwana ndugu yangu hapa kidogo naweza nizani kabisa naye.
Ah, si bora mimi.
Eh?
Oh, msiba huo.
Ah.
Huo msiba hapo alipo hapo mwenzako.
Infinix nini?
Wa huu msiba mwanangu, kweli msiba huu.
Sasa humu kuna kitu hapo kwenyewe haelewi hata kula kwenyewe atakulaje mdogo wangu huyo.
Ah, ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja kwanza. Ah.
Mimi ndo namweka mjini huyo hapo.
Sema. Eh?
Kabisa.
Nipe dharau.
Wewe dogo, nimekwambia usio unanipinga basi ninapokuwa naongea na watu kwa unakopo hivyo.
Ya, ila
Au nitakurudisha ujue.
mbona kama unamtisha sasa?
Sio namtisha kwa sababu adabu inapungua.
Kwa nini sasa?
Hebu niambie ndugu yangu, mambo mengine yanaendaje lakini?
Ah. Ushaanza kuzingua. Ndugu yako hutaki aongee?
Wakubwa anapoongea mtoto atapiga. Sio kila kitu aingilie ingilie.
Ah, ni kweli mwanangu, au ndo kinyonge mwanangu.
Acha.
Eh?
Yaani anipanga eti kwamba eti mimi kila kitu mjini yeye mwanangu, si unajua.
Anakaza wewe.
Sasa unajua babu, unajua mdogo wangu?
Anakanyagia.
Unajua? Au nikuache leo hata nikakuacha, nitakuacha usiku gizani nini ushindwe kurudi nyumbani.
Mwana.
Hapo alipo nyumbani hapa.
Ah, sawa umeshasema gizani. Wewe mwenyewe ukiacha gizani wewe unaweza ukatoboa wewe.
Umesikia? Hata mwezi hajamaliza uitokee ingie mjini.
Ah, hapo unaanza kunidanganya sasa, unaanza kunidanganya hapo.
Wewe baridi hapa.
Ah, hilo gari lako ni shushi.
Poa. Ah.
Ushaanza kumkanyagia mwenzako.
Sasa wewe mwanangu anakanyagia. Wa ili tambo mwanangu eti anakanyagia huu mzigo, unaangalia mwanangu mwenyewe.
Hamna shughuli humo. Tambo liko. Hilo tambo hilo.
Unafananisha na hiki.
Mwanangu mbona hii na hii ya kwenda mwanangu?
Ha.
Eh?
Wancheke kwanza kidogo. Hamna kitu mwani, njaa tupu humo.
Wewe ushakuona unamkanyagia mwenzio.
Sasa njaa na simu inaendana wapi? Njaa na simu havina wapi?
Babu hamna kitu humo, siseme ukubali matokeo nini sasa?
Ah, wewe simu unayo vipi, umeshiba?
Piga hata mziki sasa tuone humo kama kuna kitu kinachoendelea.
Kwa hiyo shida ni mziki tu, apige mziki fresh.
Sasa ng'ongo tupu sasa, kama mziki wenyewe shida hiyo, taarifa ya Ukraine ataipataje sasa?
Au nijeushe.
Sawa. Sema nini?
Sema unamkanyagia sana ndugu yako, nishakuona.
Tuna naniliu namtania wewe, tunakutania mdogo wangu, usije ukanini. Maana uchelewage kuimwaga chozi hapo muda mrefu.
Mimi shakuzoea
Eh.
Muda si muda sasa hivi nalimwaga
sumbui.
Shamzoea.
hapa.
Jeusho.
Tokea nyumbani wewe ukimsema mwenzako anatafuta sehemu anajificha analia.
Ah, wewe unakanyagia sana, unamkanyagia sana ndugu yako.
Ah, mimi si nakwambia. Sasa usianze mdogo wangu, na enjoy tu. Unajua kidogo tu fly fly siku iende.
Shakuzoea.
Bwana vipi lakini harakati sio yangu.
Fresh mwanangu.
Umetulia naona amani kama zote.
Mwanangu huwezi amini hapa kuna jamaa namdai hapa hela yangu.
Unamdai?
Eh, mwanangu namdai hela yangu mwanangu.
Na hii vita.
Baba, mwaka wa pili unaenda kuisha.
Kwa pili, kwa hiyo na maana kabla ya vita.
Baba, wewe acha tu.
Sasa huo mwaka pili mwanangu, hiyo hela ulimkopesha au kuna mishi mlipiga?
Baba bwana kwa kuna misho tulipiga ningesema family life. Baba nilimkopesha akaja na shida shida zake, bwana mimi na shida naomba nizime hela fulani hivi na hivi hivi na hivi. Sisi nikamwazima nikitegemea jamaa ambako kikaa sawa atanigea hela yangu. Baba akaingia mitini.
Mazima.
Mpaka dakika hii yani.
Yaani shida sio kukopesha, kinachonishangaza huo muda mwaka wa pili.
Pili babangu tu ya alipiga chenga tu mara vipi mara
Na mwenyewe miayo kama hivyo sijui kama umekula kweli hapo.
baba.
Sema hii hapa unaona hii? Hii ndio njia yake hii wanapitaga hapa. Sema hapa sio mida naisha atapita hapa. Mama hapa nimemkaa hapa nimemtega na mtega yeye yani.
Ah.
Eh.
Kwa hiyo ndio lodi yake kubwa.
Hii ndio rodi yake hapa. Yaani hapa lazima apite hapa. Hapa naye anagana naye hapa mwanzo mwisho leo. Lazima nigee changu.
Da.
Sema baridi wanangu wenyewe sema baridi mwanangu.
Wewe kwa maanaye mwanangu anaweza akatokeza hapo sio muda.
Oh, baridi wasi hivi mwanangu, si unajua.
Kwa hiyo
Baridi mimi ngoja nimsubirie wewe mcheni nani hapa. Akipita tu baridi.
pamoja damu yangu sema kwa maanaye huyo.
Baridi mwanangu.
Hamna noma.
Baridi. Simika yule. Tatizo mimi yani kuna yani nafananisha sana yani kwa sababu namdai Mika kwa sababu kila mmoja anamuona kama yeye yani. Lakini yule mbona kama yeye kabisa yule cheki mpaka kutembea yani. Jamani, yule sio Mika yule. Sana naye.
Oya. Nakuja. Mambo mengine haya. Mtu anakuwa hata uelewi bwana. Ah, eh. Niko. Wewe Niko. Ah. Bwana vipi ndugu yangu? Kwema? Kwema. Ah. Yaani kwanza bora nimekuona Niko. Unajua nilikuwa nimetoka mtaa wa tatu hapa. Leo na mchakato muhimu sana. Sasa nikaona hapa nitafanyaje? Piga ua, lazima nitimize. Yaani nilikuwa nimetokea katika mtaa wa pili hapa. Mchakato nilikuwa nakutana nao ni swala la hela. Sasa huku nimefeli. Yule mtu nilikuwa nimemfuata maskini ya Mungu, mambo yameenda tofauti kabisa. Mungu si Asumani. Sisi ndo nafika baba na kuona niko kona na tale zenyewe hizi tena. Sasa wewe niko fanya kitu kimoja ndugu yangu. Kwenye ule mchakato wetu pale. Mimi najua bado sijamalizia kodi. Na huu ndo msimu wa kulipa kodi. Sasa fanya kitu kimoja. Wewe nitoe hapo mimi afu kule tutaenda kupunguzana pale kwenye utaratibu wa nyumba huko.
Sasa unajua nini? Shida ni kwamba ngoja kwanza.
Change.
Mdogo wako si unamjua mdogo wako anaitwa Ana, yule mdogo wako.
Mdogo wangu tatizo, mdogo wangu yeye anahusika vipi kwenye hela?
Sasa
Mimi ndo kila kitu. Wewe nipe, huyo ana yeye, wewe usijali.
ndio sikia, unajua juzi kanifuata.
Hai.
Anasema sijui kafukuzwa chuo, sijui mzee kamwambia aje adai achukue hiyo hela ili akalipe chuo. Sasa ukiniambia nikupe wewe, sitakuwaje hapo mbona
Sasa sikiliza Niko, yule ni mtoto wa kike. Huyo mtoto wa kike wapi na elimu wapi na wapi? Mtu mwenye shule haendi yule. Kwanza mimi ninashangaa. Hivi wanalipa ada ya nini? Mimi nishawaambia wewe mwacheni tu. Asiwe anakusumbua bwana. Lakini kwani umesha Haya, hapo ndipo nataka kupendea hapo.
hela sija.
Kama hajachukua hapo hapo. Mimi ndo father house. Mimi ndo kila kitu. Wewe bwana wewe nitoe mimi, alafu yule tutajua tunafanyaje.
Mimi nakuelewa sana. Sasa hebu naomba tuongee. Sasa nikishakupa hiyo hela, ina maana sita huyo akija itakuwaje?
Ah, wewe niachie mimi mwenyewe. Nyumbani mimi nitaenda kumaliza yote hayo. Nitawaambia mimi kuna hela nishachukua. Kwa hiyo hela utakayonipa hapa tunajumlisha kwenye kodi. Inayobaki sinabaki inajulikana. Kwa hiyo wewe usiogope swala hilo kuhusiana na yeye, niachie mimi. Kwanza itakiwe yeye akuombe wewe hela ada. Anabidi aje kwangu na mimi ndo nijaribu kujua tunamsaidiaje. Kwa hiyo nampaje yeye ada?
Unajua yeye alipokuja akasema mzee ndio kamwambia aje kudai.
Ah, mzee naye anakosea kwa sababu mzee nilimwambia majukumu mengine haya aniachie mimi. Yeye unajua kabisa mzee sasa hivi umri wake ule alivyo. Anakuwa anachanganya changanya mada. Mimi ndio father house. Na usije ukakosea ukampa hela yule. Nipe mimi. Mimi ndo najua nitampangia vipi kiasi chake cha kwenda shule. Kwanza mimi nataka tu hiyo shule yenyewe achane nayo. Leo mgaigai huyu. Kwani hapo unashangaa?
Yaani hapa
Wewe usijali.
Wewe unaambia mimi.
Au unataka kuhama kweli?
Ah, sasa niende wapi?
Sasa
Niende wapi wakati wewe unajua gharama ya kuhama ni bora ulipe kodi.
ya mimi sinashangaa kabisa.
Sababu kule utakapoenda utaambia bwana si miezi 6.
Afu unaonaje kwanza kwetu pale unaishi kwa amani?
Kwanza mzee mwenyewe nikamwambia bwana mzee na ya miezi miwili ya miezi mitatu anachukua.
Eh?
Sasa kule miezi 6. Kwa mimi bwana mimi sihami. Na wewe ndio mchizi wangu. Unajua wewe tunaelewana kwa sababu tu sema tu ndio hivyo.
Tuko sawa.
Sema tu huyu dogo ndo kaja kanichanganya sana.
Sasa yule asikuchanganye.
Yaani
Yule wewe achana naye. Mimi ndio tutakuwa tunamaliza mimi na wewe. Sawa bwana.
Sasa sikia. Mimi hapa mimi na cha
10,000.
10,000. Kwa hiyo angalau bia mbili tiji.
Anyway, kwa sababu hiyo itanisogeza paka pale. Hapo mambo mengine yataenda sawa.
Na bwana nakwambia mimi nikishatoka kule tuonane sasa.
Na pangu sunayo. Dunia kama kijiji tu unaweza ukana nini? Mimi najua kabisa hata zilizokuwepo wewe ongezea tu kidogo.
Hamna, yaani ningekuwa nazo mimi ningekuachia. Hata nakupa hii. Hapa inabakia buku tu.
Ah.
Bora tukunywa hata maji. Unaona?
Wewe. Sasa wewe bwana fanya juu chini, usimsikilize mtu yoyote pale. Mimi na wewe ndio tuwe tunawasiliana. Fanya hivyo.
Yaani yule mtoto yule tena kaja ananiambia sijui nakuja pale nakuta umefunga. Sasa tunakaa nyumbani tu mimi na mke wangu tunafanya kazi bwana, tunataka kutafuta hela.
Ah, achana naye. Alafu acha mazoea naye. Yule achana naye, sikusumbue kabisa. Akitaka hela mwambie onana na kakako.
Blaza. Basi fresh nimekuelewa.
Mimi si unanielewa tena?
Mimi nikishatoka tu kule nikishachukua hela yangu mimi nakupigia.
Fanya hivyo. Alafu kuna baa mpya imefunguliwa wewe.
Ah, unataka kwenda kuizindua au sio?
Ndio maana yake.
Basi fresh.
Pombe haina virusi.
Ah, poa poa.
Haya, sema punguza utipoti sasa hivi nakuja bwana.
Ah. Na hii bwana. Fresh.
Fanya hivyo bwana.
Haina noma. Poa poa.
Mimi na wewe mambo tutakuwa naenda sawa.
Ah, poa bwana. Ah.
Shemeji.
Ah, shemeji.
Mambo.
Poa mzima.
Basi siku nyingi. Sasa.
Nzuri.
Ambe.
Fresh.
Upo?
Mimi nipo sijui wewe. Umekuwa adimu kweli.
Mimi mzima. Hamna, nipo mishe mishe tu, si unajua tena.
Mm.
Mm.
Hivi bro yupo?
Eh, yupo.
Ah, yupo.
Ametoka ameenda kazini.
Ah, nikajua kasafiri.
Hapana.
Mm.
Eh, mimi nawahi basi naenda gengeni.
Sikia shemeji. Unajua bwana, ukikaa na kitu moyoni usipokitoa unaweza ukasababisha madhara mengine.
Mhm. Mhm.
Shemeji, mimi uongo zambi, nimekuja kukuelewa sana shemeji yangu.
Umetokea kunielewa? Hivyo una matatizo? Mimi wewe hujui mimi mke wa mtu.
Kwa nini? Kwani kuna ubaya?
Mm. Na mume wangu akijua.
Kwani sasa wewe utaenda kumwambia bwana kwamba fulani ananitaka? Ataenda kumwambia bwana kwamba Malenga kanitongoza?
Ah, ase, unanipa mtihani.
Sasa mtihani hapo upo.
Mm, ase hapana.
Eh?
Hapana.
Kwa nini shemeji? Unajua yaani mimi yaani naisusia yani.
Yaani unajua nini, usio kaona nacheka labda nadharau. Hapana, yaani jinsi unavyoongea hivyo. Kwa siku yote kumbe mlikuwa mnadaiana madeni yenu, kumbe kwa macho yako yote alikuwa ananitupia, macho yako haya ananitupia mimi. Unaniangalia angalia.
Kweli kabisa shemeji yangu. Yaani nimetokea kukuelewa sana. Naomba niwazie kwa hilo japo. Japo kidogo.
Makuta. Ukiona vinaelea ujue vimeundwa.
Naelewa mamangu.
Umeelewa eh?
Ndio maana nakwambiaje kukaa na kitu moyoni bora ukitoe kuliko kukaa nacho moyoni.
Mhm.
Ndio maana mimi nikakitoa. Kwani vibaya mimi kukupenda?
Sio vibaya. Basi usijali. Talifanyia kazi swala lako. Utanipigia basi simu Ngoja mimi niwahi na wahi gengeni. Si unajua mida ya brother yako kurudi.
Sawa bwana, mimi basi naomba fanyie kazi basi nani yangu. Ombi langu.
Usijali. Haya, bye.
Sawa.
Haya, poa.